Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni siku nyingine tena ambayo unapata nafasi ya kututizama na kutusikiliza pia kupitia Mwendokasi TV, sehemu pekee ambayo wewe inabidi upate habari mbalimbali ambazo hukupata nafasi ya kuzisikia before, unapata nafasi ya kuzisikia hapa. Jambo lako la muhimu zaidi wewe kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kupitia kwa site wa Instagram @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon, pia kupitia Instagram unaweza kutufollow pia kupitia falcon_life. Lakini jambo la msingi zaidi ni habari kutoka kwa mtu mzima Chid Benz ambaye ameshtua wadau baada ya kuzungumza kile ambacho amekizungumza kwenye interview ambayo alikuwa akifanya kwenye kituo cha Wasafi FM ndani ya kipindi cha The Switch. Chid Benz amezungumza vitu vingi ikiwemo masuala yake na MX Carter, masuala ya kudhulumiwa, kile ambacho anakihisi kudhulumiwa haki zake kupitia digital platform, lakini akizungumza vitu vingi. Lakini kati ya vitu vingi ambavyo amevizungumza ndani ya interview hiyo, kuna vitu ambavyo alikuwa akivizungumza, especially alizungumzia kuhusiana na Baba Levo kumiliki gari. Alisema kuna siku moja kati yuko kwenye matembezi yake akawa na discuss story fulani hivi ambayo alikutana baadaye na Baba Levo na kuambiwa kwamba ile gari ambayo Baba Levo alikuwa anaendesha ni ya kwake. So hilo jambo lilimshtua kidogo kwa sababu anamfahamu Baba Levo way back kipindi amekuja kutafuta maisha kupitia mziki na ni mtu ambaye alikuwa akiwa naye kwa ukaribu kiasi fulani. Baba Levo alikuwa akitafuta pia nafasi kwa Chid Benz, lakini Chidi alikuja kushtuka kuona Baba Levo jinsi gani ambavyo maisha yamekubali na kuwa anamiliki ndinga kale ambalo alimuona nalo. So far baadaye Baba Levo alitokea pia kwenye interviews, kukawa na hook up pale, wakawa wanazungumza vitu kadhaa, lakini moja kitu ambacho Chidi amekizungumza, alikuwa akimjibu Baba Levo baada ya Baba Levo kusema kwamba Chid Benz alikuwa na magari lakini aliyauza baadaye. So Chid Benz amezungumza kitu ambacho kimeshtua watu, ikiwa ni jibu ambalo amelitoa baada ya swali hilo na kusema kwamba yeye hajawahi kumiliki gari maisha yake yote, kwamba mtu mzima Chid Benz hakuwahi kumiliki gari katika maisha yake yote ya mziki, toka na toka mpaka ambavyo alikuwa star, fedha ambazo alikuwa nazo hajawahi kumiliki gari. Ni swala ambalo watu wengi hawaamini kwamba Chid Benz aliwahi kupitia kipindi hicho cha kuwa msanii mkubwa wa hip hop Tanzania, lakini pia amount ya fedha ambazo aliwahi kutengeneza ni jinsi gani ambavyo aliweza kukaa bila kumiliki gari. Gari ni ndoto ya kila mwanaume, kila kijana, kila msanii, pindi anapofanikiwa anataka kununua gari kali, lakini kwa Chid Benz ilikuwa tofauti. Sasa watu hawafahamu bado kwamba alikuwa akikodisha ama alikuwa akitumia magari ya marafiki zake, lakini sofa alichokizungumza ni kwamba hajawahi kumiliki gari ya aina yoyote kwenye maisha yake, kitu ambacho wengine wanafikiri labda ni uongo na pengine labda Chid Benz amechanganya mafaili kama ambavyo pengine watu wengi wanafikiria, pengine anaweza kawa hayuko sawa, lakini so far so good alichokizungumza ni hicho. Ni kweli unahisi Chid Benz hakuwahi kumiliki gari katika maisha yake? Acha comment yako kupitia kurasa yetu ya YouTube, lakini pia kupitia Instagram @MwendokasiTV itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Mimi naitwa Falcon, pia kutufollow Instagram kupitia falconlife_, kupitia Mwendokasi TV itakuwa ni jambo la msingi kinoma. For now, ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.